Naam, tunaanza movie yetu na huyu bidada aitwaye Kaima akiwa ameenda kumtembelea mpenzi wake aitwaye Raymond. Baada ya kubisha, bibi alionekana mwenye furaha kubwa sana akimsubiria mpenzi wake Raymond aje kumfungulia. Akiwa bado amesimama pale na zawadi yake mkononi, alishangaa sana kuona mwanamke mwenzie ndo kaja kumfungulia. Alionekana kuhamaki zaidi baada ya yule binti aliyekuja kufungua mlango kumuuliza msaidie nini. Kaima alipodai kwamba anamtafuta Raymond, yule binti naye alimuuliza naye ni nani. Baada ya Kaima kuulizwa vile, alicheka kicheko fulani cha kejeli na kumwambia kwamba yeye ndo angetakiwa kumuuliza yeye ni nani. Walipoanza kujibizana pale, Kaima akataka kuingia kinguvu. Yule mwanamke alimsukuma kwa nguvu na kumkataza. Kaima aliendelea kumuita mpenzi wake Raymond. Yule mwanamke naye akimwambia hawezi kuja pale na kuanza kuitaita majina ya watu. Baada ya Raymond kusikia kwamba kuna watu wanajozana, akaja kuangalia nini shida. Jamaa alimtandika busu mpenzi wake bila hata kujali uwepo wa Kaima. Akauliza hapa kuna shida gani? Kaima akiwa bado anashangaa, yule mwanamke alimwambia Raymond kwamba Kaima alikuwa akimuulizia. Raymond bila kupepesa macho wala kigumizi cha aibu alisema, "Ndiyo, anaitwa Kaima. Ni mmoja wa wapishi ambao wanakuja kunipikia." Baada ya Kaima kusikia yale maneno alishtuka kupita maelezo. Yule mwanamke naye alionekana kutulia na kuanza kumkaribisha ndani. Akiwa bado anaendelea kuongea, Raymond alimkatisha, akamwomba ingie zake ndani, amwache aongee na Kaima. Yule mwanamke kabla ya kuondoka alimwambia kwamba ana mpango wa kumpikia. Jamaa kambusu yule bibi akaondoka. Kaima alipotaka kuanza kupandisha sauti akimuuliza kinachoendelea, Raymond alianza kumtuliza, ila Kaima akawa hataki kumuelewa. Jamaa alimweka wazi kwamba ni mpenzi wake na amekuja pale bila taarifa. Kaima alizidi kupagawa alipogundua kwamba Raymond ile jambo amelichukulia la kawaida. Hadi akawa anamuuliza, "Hivi una kichaa? Una akili kweli?" Jamaa yeye alimtaka arudi nyumbani, atamfuata aweze kuyazungumza. Alipoinama na kutaka kuchukua ile zawadi, Kaima alimwahi na kuichukua. Jamaa aliingia zake ndani na kufunga mlango. Kaima alibaki amesimama pale akiwa haelewi kilichokuwa kinaendelea. Hizi ndo zile nyakati unadhania mtu ni mchepuko wa mpenzi wako, kumbe wewe ndo mchepuko wa mpenzi wake. Da, inauma sana hii. Kaima akiwa anaendesha gari kurudi nyumbani anaonekana kuwa na hasira. Ukizingua tu kidogo na kupigia honi. Alianza kukumbuka Raymond alivyomkana na kumuita mmoja wa wapishi wanaokuja kumpikia. Jamani, mapenzi yanauma. Kaima aliendelea kukumbuka alivyokuwa akimwandalia chakula jamaa anachokipenda, huku Raymond akimkuta jikoni na kumpetipeti akimwambia kuwa anampenda sana na katika dunia hii hakuna mwanamke anayepika vizuri zaidi yake. Kaima akiwa bado anaendelea na safari, Raymond alimpigia simu akijaribu kumbembeleza. Kaima alichokisema ni kwamba akimwambia ilikuwa ni prank atamuelewa, la sivyo hawezi kumuelewa kamwe. Raymond alimueleza kwamba sio prank, akidai kwamba alijitahidi kutafuta njia ya kuweza kumueleza ila alikosa. Baada ya kusikia maneno haya alipandwa na hasira kali, akaanza kuongea kwa jazba huku akiwa ameachia usukani. Ghafla akapata ajali mbaya. Movie inaitwa Kaima's Darkness, inapatikana kwenye YouTube channel ya Chinedu Benjamin TV. Bonge la movie. Na ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi zaidi. Unayemtega sikio ni mimi Ezra Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunarudi mwanzo ambapo tunamwona Kaima akiwa na baba yake mzee Richard wakiwa nyumbani huku wanacheza kwa furaha. Kwa nje tunamwona Raymond akiwa ndo anashuka gari. Jamaa amekuja ili Kaima amtambulishe kwa baba yake. Jamaa michecheto hatari, yani hata kuingia ndani kwenyewe anaanza kuomba dua. Alafu ujue sio Raymond peke yake bwana, kwenda kutambulishwa kuna meye fulani hivi. Kaima naye bwana, baada ya kumkaribisha ndani alianza kumtibua akimwambia kwamba kinywaji alichokileta baba yake hata kigusa. Eti mzee wake hajawahi kutumia pombe toka azaliwe. Raymond alianza kujiuliza afanye nini, arudi kwenda kuchukua kinywaji kingine au iweje? Akiwa bado anatafakari na kuonekana mwenye kukosa maamuzi, Kaima alianza kucheka na kumwambia kwamba alikuwa anamtania. Raymond roho ilitulia, akamkumbatia na kumbusu. Wakiwa bado wanaongea huku Kaima akionekana kuwa na furaha kubwa sana, babake alitokea. Raymond alishtuka na kukaa kimya haraka. Kaima alimsalimia babake akiwafuata alipokuwa amesimama. Raymond aliinama na kumsalimia kwa heshima. Kaima alipomtambulisha mzee alimpa mkono na kumkaribisha. Mzee Richard alipodai kwamba ameshasikia mengi kumuhusu na amefurahi kukutana naye, Raymond alishusha pumzi huku akishukuru. Mzee yule alimkokota na kumkumbatia. Raymond naye akiendelea kushukuru. Wakiwa mezani wanakula, mzee Richard alionekana kupenda kile kinywaji jamaa alichokileta. Alipompongeza kwa chaguo zuri, Raymond alidai kuwa aliyestahili kuchukua sifa zile ni mjomba wake aliyemfunza namna kuchagua mivinyo. Mzee Richard alikiri kwamba amemfunza vyema, hivyo anastahili pongezi. Waliendelea kula huku akipiga stori na kugonga cheers kama watu waliofahamiana muda. Kitendo kile kilimfanya Kaima ajisikie vizuri, maana kama unavyojua ni ndoto ya kila mtu akimpeleka mpenzi wake nyumbani apokelewe kwa mikono miwili. Mida ya baadaye Raymond alipoondoka, Kaima alipata nafasi ya kukaa na baba yake na kuongea. Mzee wake alimweka wazi kuwa amempenda Raymond, ila pamoja na hayo akamwomba aende taratibu, maana safari ya mapenzi huwa inanoga mtu akisafiri taratibu. Kaima naye alidai kwamba hataki kuvuka madaraja na angetamani sana aje apate mwanaume ambaye atapendana naye kama ambavyo baba yake na marehemu mama yake walivyokuwa wakipendana.
Mzee Richard alimwambia binti yake Kaima kuwa marehemu mama yake ingekuwa bado anaishi ni dhahiri kabisa angemtakia hayo, na pamoja na hayo naye anampa baraka zake zote. Kaima alizipokea baraka za baba yake kwa furaha kubwa, akashindwa hata kuongea. Baada ya siku alipokwenda kumtembelea Raymond, ndipo akatokea kutokea hadi Kaima kapata ajali. Alipofikishwa hospitalini moja kwa moja alikimbizwa kwenye chumba cha watu mahututi. Baada ya mzee Richard kupata taarifa, alifika hospitalini faster. Alipokutana na daktari na kuongea naye, aligundua kwamba mtoto wake atakuwa ameumia sana. Alielekeza chumba alichokuwa amelazwa. Alipofika huko aligundua kuwa alichokidhania ni kweli. Kaima alikuwa ameumia kiasi kwamba hata kuona alikuwa haoni. Kaima alipozinduka na kuanza kuuliza kilichotokea, daktari alimweleza kuwa amepata ajali mbaya inayompelekea kuwa kipofu. Taarifa ile ilimvunja moyo kiasi kwamba alianza kugeuza kichwa, ila asingeweza hata kuona, maana alikuwa tayari ameshafungwa bandage. Baba yake alipomuuliza daktari ikiwa kuna kitu anaweza kukifanya, daktari alichokijibu ni kuwa akiendelea kutumia dawa vizuri, akapata pia watu wa kumjali vizuri, baada ya muda ambao hajui ni muda gani ataweza kupona. Mzee Richard alimuomba ajitahidi afanye kile anachokiweza aokoe maisha ya binti yake, akimjuza kuwa ni mtoto wake wa pekee. Baada ya yule daktari kumahidi kwamba atajitahidi na kuondoka, Mzee Richard alianza kumuuliza Kaima kilichotokea. Kwa uchungu mkubwa, Kaima alianza kumhadisia kila kitu kilivyotokea. Alivyozidi kulia akionekana mwenye hasira na majuto, babake alianza kumtuliza akimwomba asijilaumu, akimwahidi kwamba atapona na kila kitu kuwa sawa. Mzee Richard kwa baadaye alimfuata daktari na kuongea naye, akitaka kujua hali ya binti yake na lini wanapanga kumfanyia upasuaji. Daktari alijibu kuwa kuhusu upasuaji kuna vipimo bado anavisubiria, hivyo hawezi kumwambia ni lini atamfanyia upasuaji. Mzee Richard alipoulizia kuhusu malipo, daktari alimwomba asubirie waje wakadirie yote kwa pamoja. Mzee Richard aliendelea kumsisitiza daktari akimwomba amsaidie, akiahidi hata kuuzisha mali zake zote ili mradi aokoe maisha ya binti yake. Daktari alimwahidi kushirikiana naye. Walipeana mkono huku mzee Richard akimshukuru sana. Daktari hata alipofika nyumbani alionekana kutokuwa sawa. Dada yake Amaka alipomuuliza nini tatizo na kumsimulia stori ya Kaima, Amaka naye alionekana kujawa na huruma. Baada ya siku ile daktari aliingia chumba alichokuwa amelazwa Kaima, akamuita akidhania ni baba yake. Yule daktari alimweka wazi na kumwambia kuwa baba yake amekuwa hapatikani takriban kwa wiki nzima. Wamejitahidi kumtafuta kadri wanavyoweza ila hawajaweza kumpata. Kaima alishindwa cha kujibu huku akiendelea kuugulia maumivu. Alichoomba ni yule daktari ampe simu ili aweze kumpigia. Yule daktari alichukua simu ya Kaima akamkabidhi na kumwambia kwamba atarudi baadaye. Baada ya daktari kuondoka, Kaima akiwa ameshika simu yake alimwomba siri aweze kumpigia baba yake. Kila alipojaribu aliambiwa kwamba simu ya mteja anayemtafuta haipatikani. Majibu yale yalizidi kumuumiza huku akilia kwa kwikwi bila hata msaada. Siku fulani asubuhi, Kaima akiwa ametengea chakula na kuonekana kutokuwa na appetite, yule daktari aliingia chumbani kwake. Baada ya kumsalimia alielekea kwenye dirisha na kulifungua. Alimtaka kuto kusikia hivi kwa kuwa haoni, akimwambia kwamba hakuna cha kuangalia, maana huko nje kuna vituko tu. Alimsogelea na kumtaka ale chakula kikiwa bado hakijapoa, vile vile aweze kushika dawa ili aje apone haraka. Yule daktari alipokuwa akifika nyumbani alianza kubadilika na kuwa mtu mwenye mawazo, kiasi kwamba hata dada yake akijaribu kuongea naye alikuwa hawezi kumsikia. Amaka alikaa na kuanza kumuuliza kaka yake nini shida. Kaka yake alijaribu kumdanganya ila dada yake akasema, mimi wewe nakujua, kama umempenda tu mwambie. Jamaa aliendelea kuzua akidai kwamba hana hisia za mapenzi juu yake, ila tu jina lake linamkumbusha mtu fulani. Yule daktari aliendelea kumtibu na kumjali kama ndugu yake, maana hata siku anaruhusiwa yeye ndo alimpeleka nyumbani. Wakiwa bado njiani walianza kuongea hadi jamaa akagundua kwamba binti aliyekuwa anamdhania ndo yeye. Alimueleza kuwa alisoma chuo kimoja na waliwahi kuwa wanakutana. Alipomuuliza ikiwa anamkumbuka, binti akadai kwamba amkumbuke, angalau angeweza kumuona sura labda angemkumbuka. Jamaa alimpa mkono na kuanza kujitambulisha. Naitwa Maxwell, daktari wako. Nami naitwa Kaima, ni kipofu. Wote walijikuta wakicheka juu ya utani wa Kaima. Walipofika nyumbani, daktari alimsaidia kushuka gari na kumuingiza ndani. Alipomfikisha ndani na kumsaidia kukaa, Kaima alianza kumshukuru kwa kila kitu alichomfanyia. Jamaa akamwambia asijali. Vile vile alimjuza kuwa anataka kuondoka ila hatamwacha peke yake. Atamwacha na Matilda, mmoja wa wauguzi wa hospitalini kwao. Kaima alikataa kwa kisingizio cha kuwa anaijua ile nyumba vizuri, hivyo anaweza kuishi peke yake. Max alimtaka kwa muda ule akubaliana na hali halisi ya kuwa kuna baadhi ya vitu hawezi kuvifanya peke yake, hivyo atamhitaji Matilda. Max alimgeukia Matilda na kumwomba awe karibu naye kila muda. Aliwaaga na kuondoka. Akiwa hajafika mbali, Kaima alimuita. Max alisimama na kumsikiliza. Kaima akamshukuru kwa mara nyingine tena. Max alimwambia asijali, akaondoka zake. Kaima alimtaka Matilda aende akamletee maji, akimwelekeza jikoni ni wapi. Baada ya Matilda kuleta yale maji na kumkabidhi, mlango ukawa umegongwa. Alipokwenda kufungua mlango, kumbe Raymond ndo alikuwa akaja bwana. Kaima aliposikia kwamba ni Raymond aliyekuja, alivunjavunja ile fimbo na kuficha miwani ili asijue kwamba ni kipofu.
Baada ya kusalimiana, Raymond alimwambia kwamba alipata taarifa ya ajali, hivyo anampa pole sana. Kaima alimwambia kwamba hana haja ya kumpa pole, akidai kwamba makosa ni ya kwake aliyemwamini mwanaume aliyekuwa hastahili kuaminiwa. Raymond alianza kudanganya akidai kwamba yule mwanamke wameshaachana, hivyo wanaweza kurudiana wakaendelea na mapenzi yao. Ila baada ya kugundua kwamba Kaima ni kipofu na kushtuka akidai kwamba hakujua, aliaga moja kwa moja akaondoka. Max aliporudi alirudi na chakula. Baada ya kumaliza kula, Kaima na Max walionekana kukaa pamoja na kuanza kupiga stori huku akicheka. Max alichukua fursa ile na kutaka kumuulizia kuhusu Raymond. Ikabidi Kaima amsimulie kila kitu kilichotokea baina yao. Jamaa alimpa pole sana. Ghafla alimkumbuka babake akaomba simu ili aweze kumpigia. Ila kila alipojaribu kumpigia babake namba yake ilikuwa haipatikani. Hali iliyokuwa ikimuumiza sana Kaima. Max aliendelea kumpa moyo akimwambia kwamba babake alionekana ni mtu anayempenda, hivyo popote alipo anapambana kwa ajili yake. Mida ya usiku Max akitoka kazini alianza utaratibu wa kuwa anampigia simu Kaima na kumjulia hali. Dada yake Amaka naye alipogundua kwamba kila siku alipokuwa akija kumuita waende kula na mkuta naongea naye, akajua kabisa kuwa huyu ndio wifi yake mtarajiwa. Max alimwomba dada yake Amaka awe anamsaidia kwenda kwa Kaima mara moja moja ili Matilda naye awe anapata muda wa kupumzika. Siku iliyofuata Kaima akiwa anashuka kutoka chumbani alidondoka na kuteguka mguu. Max akiwa anamfunga banda alimuomba kuwa mtulivu, akiona jambo haliwezi au anaomba msaada. Vile vile akamjuza kuwa dada yake amekuja pale ili awe anapeana zamu na Matilda. Max alimtambulisha dada yake Amaka kwa Kaima. Amaka alionekana kumjali Kaima kama ndugu kabisa. Siku moja Kaima akiwa chumbani na kunywa juisi, simu yake iliita. Alipoipokea alishtuka kusikia sauti ya baba yake. Ghafla baba yake alinyang'anya simu na watu wasiojulikana na kumwambia kwamba baba yake wamemkamata. Walimtishia kumuua endapo hatalipa pesa wanayoitaka na akijaribu kuhusisha mapolisi. Walipokata simu, Kiyama alisahau kwamba anauma mguu akataka kusimama. Moja kwa moja alianguka chini huku akipiga kelele. Amaka aliposikia kelele haraka alimfuata na kumuuliza kulikoni. Akiwa analia kwa maumivu makali alimsimulia alichoambiwa na wale watu. Bila kuchelewa alimpigia simu kaka yake Max naye akawa ametimba. Walikaa na kusubiri simu yao maana alikuwa ameahidi kupiga tena. Walipopiga tena Amaka alimpa simu Kaima akapokea. Walimpa wiki moja watafutie milioni 100 ili waweze kumwachia baba yake. Kaima alianza kulia akiwaomba, jamani, naombeni mnisaidie. Hiyo pesa ni ndefu sana, mimi sina pa kuitoa. Jamani, sina uwezo huo jamani, hebu jaribu kunipunguzia japo kidogo. Max alipochukua simu na kuanza kuongea, aliye jamaa likasikika likisema, oh, umeenda kuwaita mapolisi? Hebu kampiga risasi huyo mzee hapo. Wote kwa pamoja walishtuka, huku Kaima akiendelea kulia akisema, hapana, hapana, sio polisi, ni binamu yangu. Max ilibidi adanganye kwamba ni binamu yake anayetaka kumsaidia, ila mpunga wanaoomba ni mpunga mrefu sana. Wajaribu kushuka dau, maana pesa hiyo hawezi kuipata kabisa. Max alianza kubembeleza na kudai kuwa wanaweza kupata milioni 20. Upande wa pili ile jamaa lilisikika likisema, wewe ni matusi gani unanitukana eh? Unanijua mimi ojua maojia au unanisikia? Walitishia tena kumpiga risasi yule mzee. Max na Kaima walipiga kelele wakiwataka radhi na kuwaomba wasimuue. Muda kidogo ile jamaa likasema milioni 30 ni sawa, kama mtalipa mseme huyu mzee tumuue. Bila kuchelewa Max alidai kwamba atalipa hiyo pesa wala hata wasijali. Dada yake alimkata lijicho aisee. Alipokata simu dada yake akaanza kulalamika, kumbe na pesa ndani dada yako nahangaika, unipe hata pesa kidogo nifanye biashara kweli? Max alimtuliza akimwambia kwamba kupigapiga kelele haitasaidia chochote, atulie waangalie namna gani wanaweza kumsaidia babake na Kaima. Hata siku iliyofuata Kaima alikuwa anaendelea kulia akidai kwamba hiyo pesa hataipata. Max alimuomba tu amwamini, akiahidi kwamba ile pesa ataitafuta na kuipata. Ghafla alinyanyuka na kuaga ili aende akaanze mishemishe. Alipofika nje alikutana na Raymond. Raymond akaanza kumtupia maneno ya kejeli, akimwambia kwamba kile anachotaka kukifanya hakitafanikiwa. Max akamtaka muweke wazi. Jamaa akamwambia, wewe unajua unachokifanya, unatumia nguvu nyingi sana ukinigombanisha mimi na Kaima ili uweze kumpata, ila hutaweza. Max alimkanya na kumtaka asiendelee kumuhusisha, akimkumbusha kuwa sio yeye aliyemtuma kuchiti, vile vile akae mbali naye na hata muonya mara mbili mbili. Raymond kwa jeuri alimwambia kwamba hawezi kumfanya chochote, akazama ndani. Alipofika ndani na kuanza kujipendekeza kwa Kaima akamkataa, akaanza kusema mimi nilijua huyu jamaa ndo anakuzuzua, mjinga tu huyu eh? Kikaragosi huyu ndo anakufanya ushindwe kunipenda mimi handsome boy. Amaka uvumilivu ulimshinda bwana, akaanza kutupiana maneno na Raymond. Raymond alimtaka aache kuingilia maisha ya watu, yeye hahusiki hata kidogo. Raymond alizidi kumbembeleza Kaima kidai kwamba amebadilika na yupo tayari kurudiana naye hata kama ni kipofu. Kaima bila kusita alimwambia ikiwa yupo tayari kurudiana naye ampe milioni 50 kwanza. Raymond alishtuka na kumuuliza ikiwa anamtania. Amaka alimwambia kwamba yupo serious kinoma noma. Alimgeukia Kaima na kusema, mwambie kwamba utanii. Kaima alimtaka Raymond alete hiyo milioni 50 ndipo amini kwamba kila kitu alichokisema amemaanisha. Raymond alifoka akidai kwamba hawezi kutoa hiyo pesa, akanyanyuka na kuondoka zake. Mida jioni Max alikuja kumfanyia vipimo Kaima, akaona anaendelea vizuri. Max alipotaka kuondoka, Kaima alianza kumuuliza kwa nini yupo tayari kutoa milioni 30 juu ya babake. Max ilibidi amweke wazi na kumwambia kwamba anampenda sana na ameanza kumpenda toka kipindi wapo chuo. Alipoanza kuongelea mapenzi, Kaima alimwambia kwamba sio muda sahihi wa kuongelea mapenzi, hivyo akamtaka aondoke. Max alijaribu kujitetea ila Kaima kamwomba aondoke. Ilibidi jamaa atii sheria na kuondoka. Max alipofika nyumbani na kumwambia dada yake Amaka kilichotokea, aisee Amaka alimwashia moto na kumtukana vibaya mno. Nyie wanaume ni watu aina gani? Mtu amepoteza macho, babake ametekwa huko na watu wasiojulikana wanamuomba pesa ambayo hawezi kuipata. Wewe unachokiona cha muhimu ni kuongelea mapenzi kweli? Amaka alimsihi sana kakake na kumwomba msaidie Kaima babake apatikane. Hayo mambo ya mapenzi wanaweza kuja kuyaongea baadaye. Baada ya siku, Kaima na Amaka wakiwa wamekaa sebuleni, mlango uligongwa. Amaka alikwenda kufungua akilalamika akidhania kwamba ni Raymond, kumbe alikuwa ni kaka yake bwana. Amaka alizuga kwamba kuna kitu inabidi amalizie jikoni, akawa amewapa nafasi. Baada ya Max kumuuliza Kaima anaendeleaje na kutaka kuanza kuomba msamaha, Kaima alitamani kujua kwa nini jamaa anamsaidia. Max alikiri kuwa kama daktari alikosea kwa maneno aliyoongea, ila yeye kama Max hata kuja kuomba msamaha kwa kosa la kumpenda. Baada ya Max kumtamkia yale maneno, alinyanyuka na kuondoka zake. Kwa baadaye Kaima na Amaka wakiwa wanakula walipata nafasi ya kuongea. Kaima alimweleza Amaka kila kitu kinachoendelea baina yake na kaka yake. Amaka alisimama na Kaima akidai kuwa kaka yake alikosea, asingeweza kuleta mambo ya mahusiano katika nyakati kama zile. Ila kitu ambacho naweza kumwambia ni kwamba anamjua kaka yake vizuri, na kuhusu kumpenda nampenda na anampenda sana. Mida usiku Kaima akiwa amelala, alipigiwa simu na wale watu waliokuwa wamemteka babake wakitaka ile pesa. Baada ya kuongea nao akiwabembeleza sana, alimpigia Max na kumwomba aje mara moja waweze kuongea. Max alipowasili, majamaa alipiga simu na kuongea naye. Aliwaweka wazi kwamba amejitahidi kutafuta ile pesa ila ameweza kupata milioni 25. Baada ya kubembeleza sana, walikubali ile pesa, wakamwomba wapelekee keshi na asihusishe mapolisi. Akifanya huo upuuzi atakachokiona ni maiti ya mzee. Siku iliyofuata Mr. Richard alirudi nyumbani akiwa mzima wa afya. Binti yake Kaima aliposikia baba yake amerudi alifurahi sana, akamkumbatia kwa nguvu huku akilia. Baadaye wakiwa wamekaa chini, babake alianza kumsimulia kila kitu kilivyotokea hadi alivyotekwa. Kitu cha kushangaza alichomwambia ni kwamba hata alivyokuwa ametekwa hakuwahi kunyanyaswa. Mtu aliyekuwa akiongea na hao watu waliokuwa wamemteka ambao walikuwa wakimuita bosi wao, kila muda aliwasisitiza kumpa chakula kizuri na kuto kumpiga kamwe. Baba Kaima alitamani kujua pesa alizomtolea amezitoa wapi. Kaima alimwambia kwamba hakuwa na pesa bali Max ndio kazitoa. Mzee Richard alishangaa sana, ila baadaye alikuja kushangaa zaidi alipozungumza na mtoto wake na kuja kugundua kwamba hata pesa za hospitalini yeye ndo alizitoa. Max aliendelea kumtibu Kaima na kumfanyia vipimo. Max alifurahi alipogundua kwamba Kaima ameanza kuona kwa mbali, maana alikuwa anaweza kuona vidole viwili akivipandisha kwa juu, na sura yake alikuwa anaweza kuona muundo wa sura, ingawa hakuwa anaweza kumuona vizuri. Ikawa ni dalili kwamba dawa zipo zinafanya kazi vizuri na ipo siku atapona kabisa. Max alipomwambia kwamba kuna dawa atamwandikia na kumwagiza nesa amletee na kutaka kuondoka, Kaima alimuuliza kwa nini alimlipia bili ya hospitalini, maana alimdanganya kuwa ni bima ya baba yake aliyokuwa amekata iliyolipia. Ila baada ya kuongea na baba yake alikuja kugundua ukweli. Alizidi kumuuliza ikiwa alifanya vile kwa sababu anampenda. Max alijibu kuwa yule sio muda sahihi wa kuongea mambo ya mahusiano. Alinyanyuka na kuondoka huku Kaima akimuita. Baada ya siku, Kaima alifika hospitalini kufanyia uchunguzi wa mwisho na kugundulika kwamba amepona vizuri kabisa. Mzee Richard alichukua fursa ile kumshukuru sana Max, akisema kwamba dunia nzima inahitaji madaktari kama yeye. Alimuomba ikiwa hatajali aweze kufika nyumbani wachangie chakula cha usiku. Ingawa Max alionekana kusita na alikuwa anatamani hivyo. Mzee wetu kwa ujanja aliwaacha pale akisingizia simu na kuondoka ili awape nafasi nzuri ya kuongea. Max alipotaka kuondoka, Kaima alimshika mkono. Jamaa alimkumbusha kwamba yupo kazini na ana kazi nyingi za kufanya. Kaima alimsifia na kudai kwamba amekuta ni mzuri kama vile alivyokuwa akimdhania. Max alifurahi na kushukuru. Alichomwambia ni kwamba aendelee kutumia dawa alizompa na kupumzika vya kutosha. Kaima alipoonyesha kutamani kuendelea kuongea, Max alimwambia amsubirie nyumbani kwao ndo ataongea vizuri. Mida ya jioni ilipofika, Max hakwenda peke yake, aliongozana na dada yake Amaka. Mzee Richard aliendelea kuwashukuru na kuwajuza kuwa toka muda ule ni wanafamilia. Wote walinyanyua glasi zao na kugonga chezi, huku furaha na amani vikitawala. Kwa baadaye tunamwona Kaima na Max wakiwa wamesimama kwa nje, huku Kaima akiendelea kumshukuru jamaa. Max alipotaka kujibu, Kaima alimkatisha na kumtandika busu kama ishara ya kukubali ombi lake. Bado nina zawadi nyingi za kukupa nikikushukuru, ikiwa hutajali. Naam, nipo tayari kuzipokea. Max alipofika nyumbani alianza kufuatilia watu waliochukua pesa zake. Akiwa anaongea na simu, dada yake alimsikia, akaingia ndani na kuanza kumgombeza.
Akiomba aache kuwafuatia hao watu, hataki kuja kumpoteza. Max alimtoa wasiwasi na kumwambia kwamba anajua anachokifanya. Kuna hii siku Kaima akiwa na Amaka wakiwa wanarudi nyumbani aligundua kwamba Amaka hayupo vizuri. Alipomuuliza ni kitu gani kinachomsumbua, Amaka alimwambia kuwa na hofu ya kuja kupoteza kaka yake, kwani ameanza kufuatilia wale watu waliokuwa wamemteka baba yake. Alimuomba msaidie aweze kumkataza, maana na imani yeye atamuelewa. Kaima alimtuliza na kumwahidi kuongea naye. Walipoingia ndani bwana, Kaima hakuamini alichokiona. Mle ndani kulikuwa kumepambwa, huku Max akiwa amesimama na pete mkononi. Kaima akiwa anasogea taratibu, Max alimfuata na kumpa mkono. Max alipiga goti na kuanza kumtamkia maneno mazuri, akimwomba kubali amvalishe pete ili siku moja aje amuoe. Kabla ya Kaima kusema ndiye, alimgeukia wifi yake Amaka na kusema, nilijua kuna kitu ulitaka kuongea ukakwepesha. Amaka alimwambia kwamba kila kitu alichomwambia ni cha ukweli, na kama anampenda kaka yake aje akifanyie kazi. Kwani wewe humpendi kakaangu? Ndiyo nampenda. Kwani kama unampenda unangoja nini? Hebu sema ndiyo. Kaima alikuja kugeuka kumkubalia huku Max akiwa tayari ana sweti. Jamani, woga wa kukataliwa, da, hatari sana. Walikumbatiana na kuanza kumung'unya pipi mbele ya dada yake bila hata kujali. Max alizidi kufuatilia hilo tukio mpaka akajua ni kina nani waliokuwa wamechukua zile pesa. Baada ya kupata uthibitisho wa kutosha, alimfuata mzee Richard na kumweleza kila kitu. Moja kwa moja mzee Richard alimpigia kamishna aliyekuwa akifahamiana naye na akamweleza kila kitu. Ilikuja kugundulika kwamba ni Raymond na yule mpenzi wake aliyekuwa amefanya ule mpango. Siku mapolisi walipokwenda kumkamata, Kaima na Max nao walikuwa kwa pembeni wakifuatilia tukio nzima. Kaima alizidi kumshukuru Max. Max akampa mkono na kumwahidi kusimama naye milele. Na huu ndo mwisho wa movie yetu ya leo. Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba mambo yanaweza yakawa magumu, ila siku zote njia za kutokea zitakuwepo. Kwa wewe ambayo ni mgeni, ni kukumbusha kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi pia. Na uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Evra Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.